Ni majira ya saa 5:14 asubuhi ya Mei 13, 2025, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi anaupokea ugeni kutoka kamandi ya anga ya Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ kiongozwa na mkuu wa kamandi Meja Jenerali Shabani Baragash Mani na kufanya mazungumzo naye mafupi, huku akimwambia mkoa wa Mara usalama, wananchi wakiendelea na shughuli zao za maendeleo na uzalishaji mali. Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Mtambi alisema kuwa karibu sana Mara, sisi tunaendelea kuchapa kazi. Sisi ni mkoa wenye shughuli kadhaa za uzalishaji mali. Wananchi wapo wanaendelea na shughuli zao kama kawaida wakiwa na amani tele. Kwa upande wake, mkuu wa kamandi mweleza mkuu wa mkoa Mara kuwa yupo katika ziara ya kikazi katika mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo awali alianzia ziara yake mkoa wa Mwanza. Mtayarishaji wa makala haya akiwa katika ziara hii fupi alibaini kuwa majukumu ya kamandi ya anga ni kutoa ulinzi wa anga kwa maeneo muhimu ya kitaifa, kisiasa, kiuchumi na kwa wananchi, kutoa ulinzi wa anga kwa maeneo ya vituo muhimu vya kijeshi na mkusanyiko wa majeshi, na kutoa msaada wa kimapigano kwa operesheni za majeshi ya nchi kavu na wanamaji, kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia hasa nyakati za maafa ya kitaifa na kusindikiza ndege za viongozi, pia kukusanya taarifa za kiusalama, kuendeleza juhudi za mahusiano ya kijeshi na nchi nyingine kwa njia ya mazoezi ya pamoja na kushiriki katika operesheni za kulinda amani za Umoja wa Mataifa.
Kompania yetu ya uchunguzi wa anga wa rada nikasema nije na Na ni sehemu kuona ni kuamini. Ukuta kuna changamoto, basi unaweza ukapata kupiga pengine umepiga simu hapo hapo kwa jirani, kwa mfano kuna mara nyingi tumekuwa tukisaidiwa niko mahali fulani nina shida hii, basi na wenyewe wanakuheshimu, wanakusikiliza.
Ziara hii ya Meja Jenerali Baragash Mani ilihusisha askari 8 waliovalia sare zao wakiwa na ngazi mbalimbali katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ.
Fika wengine wanaweza na wengine wanapanga mikakati ili kutembea vile na pia ni kutoa tahadhari ya uchaguzi unaokuja watu wetu kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi, kwa lazima
Huku baada ya mazungumzo haya mafupi, walioambatana na Meja Jenerali Mani walijitambulisha.
tusijihusishe na mambo ya siasa, hata ya kulinda wengine
Historia ya kamandi ya Jeshi la Anga inadokeza kuwa ni moja ya kamandi muhimu zinazounda Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kiutendaji, kivita na kiutawala.
sisi wagombea wetu tuchague wale wanaofaa, lakini masuala mengine tuachie nyinyi wenyewe
Kamandi ya Jeshi la Anga inayo majukumu ya ziada ya msingi katika kutimiza wajibu wake wa ulinzi wa anga la Tanzania.
Kwa hiyo kwa kifupi, kuona mara moja leo na baadaye Mwanga tutaendelea tena mikoa ya jirani kwa ile inaitwa
Kamandi hii inao uzoefu wa kusafirisha maafisa na askari wakati wa amani na dharura. Pia husaidia mamlaka za kiraia katika kutimiza wajibu wake na kusafirisha mizigo. Juhudi za awali za kuunda nguvu ya jeshi la anga ndani ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania zilianza mapema mwaka 1964 pale ambapo kikundi cha maafisa kadhaa walipelekwa nchini Israel na Ujerumani Magharibi, wakati huo kusomea urubani. Hata hivyo, wanafunzi waliokwenda kujifunza urubani katika nchi ya Ujerumani ya Magharibi hawakuweza kumaliza mafunzo ya urubani kutokana na kuvunjika kwa uhusiano wa kibalozi baina ya Ujerumani Mashariki na Ujerumani Magharibi mwaka 1965. Baada ya jitihada za muda, hatimaye kikosi cha usafirishaji wa anga kilianza operesheni mwaka 1969 kikiwa na ndege mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ndege 4 aina ya Otter na zilizosalia za Caribou. Wakati wote wa chimbuko la nguvu za anga, shughuli zote za kioperesheni zilihusu vikosi na vitengo vya ulinzi wa anga vilivyoongozwa na tawi la operesheni na mafunzo, yaani COT, la makao makuu ya jeshi. Mwaka 1971 kilianzishwa kikosi maalum cha mizinga ya kutungulia ndege kikiongozwa na Kapteni Abdalla, makao yake yakiwa Mgulani. Maafisa wa mwanzo walipelekwa Pakistan na India kwa mafunzo ya mizinga hiyo. Mwaka huo huo, Rais na Amiri Jeshi Mkuu mstaafu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliagiza jeshi lipatiwe ndege vita. Mwaka 1973 timu ya marubani wanafunzi 48 wakiongozwa na Meja J.E. Lwanga ambaye alistaafu akiwa Meja Jenerali walihitimu mafunzo yao China na wakaanzisha kikosi cha kwanza cha ndege vita. Maendeleo makubwa yalifanyika katika kipindi cha miaka 5 ambapo idadi ya vikosi na zana za ulinzi wa anga viliongezeka. Mwaka 1975 Vikosi vya rada vilianzishwa kugawiwa kanda za uchunguzi wa anga. Kipindi hicho hicho vikosi vya makombora matiifu ya kutumilia ndege SAM vilianzishwa katika miji mbalimbali. Kamandi ya Jeshi la Anga tangu ilipoanzishwa hadi hivi sasa imeongozwa na makamanda 7 wakiwamo wa vyeo mbalimbali, ambapo cheo cha chini ni kanali na cheo cha juu kabisa ni meja jenerali, na ndiye huyu huyu Shabani Balgashi Imani aliyemtembelea mkuu wa mkoa wa Mara Mei 13, 2025. Makala haya yametayarishwa na MwAnA kWeTu kwa heshima zote kwa Kamandi ya Jeshi la Anga la Tanzania. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara.